Mahali popote penye mafanikio hapakosi kuwa na upinzani. Kwa hiyo unapokutana na upinzani ujue ni kitu cha kawaida. Usije ukasema mimi sio wa kufanikiwa. Ndio mafanikio yenyewe yalivyo. Watu wote unaowaona wanashinda wana vita kubwa. Watu wote unaoona wanafanikisha mambo, vita yao ni kubwa. Kiwango cha hofu kinaweza kuwa kingi ndani, lakini wanajitahidi kuishinda ile hofu. Uoga unaweza kuinuka, lakini wanainua imani zaidi kuliko ule uoga ambao unakuja ndani yao. Hii ndio siri ya watu wafanikiwao. Hawatakosa upinzani, lakini wanakubali kuendelea kung'ang'ana na kile wanachokiamini ndani kwamba wanaweza kukifanikisha. Na wewe vivyo hivyo, usiogope upinzani, usiogope upinzani. Jitie nguvu ndani, unaweza kushinda. Hao wanaokupinga usiwaogope, uwe na uhakika na wao wanakuogopa pia. Simama imara, alafu utaona ukifanikiwa juu yao. Neno la Mungu linatuambia hivi katika Wakorintho wa kwanza sura ile ya 16 aya ya 9. Wakorintho wa kwanza sura ya 16 aya ya 9. Biblia inasema hivi: kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Kwa hiyo amepewa neema, mlango uko wazi, mlango huu ni mkubwa wa kufaa sana, lakini hapo hapo mlangoni kuna wengi wampingao. Anasimama imara kuendelea kuitenda kazi ili afaidi mlango wenye kufaa. Na wewe ukitaka ufaidi mambo mema ambayo Mungu ameachia kwenye maisha yako, usikae ukiogopa kwa habari ya watu wa kupingao. Wapinzani ni chakula chako. Wapinzani wamewekwa ili saa ya ushindi wako waseme hakika huyu ni mwana wa Mungu, hakika huyu nimesaidiwa na Mungu. Hayo ndio makusudi makubwa ya wapinzani kuwepo hapo. Usiteteleke, usiogope, hata wawe wengi kiasi gani, endelea mbele. Na tuombe. Mungu, ninakusihi na kuomba kamtie nguvu mtumishi wako huyu. Uko mlango wa kufaa mbele yake, lakini upinzani nao umezidi. Yako mambo ameanza kuona matunda yake, na upinzani umeinuka. Umeinuka kazini, umeinuka kwenye biashara, umeinuka kwenye familia, umeinuka kwenye ndoa, umeinuka katika shughuli mbalimbali anazozifanya. Neema yako iwe juu yake, kamtie nguvu kwa uwezo wako, asirudi nyuma, asitetemeke, asiteteleke, bali akawe imara na thabiti hata ameshinda, kwa jina na kwa damu ya Yesu, amen. Asante ndugu yangu, tunakushukuru sana kwa kuendelea kufuatilia mafundisho haya. Unaweza kushare na ndugu yako pia, ataponywa, ataokolewa, atatiwa moyo ndani yake, naye atakuwa mshindi. Amen.